Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam. Leo ikiwa ni Februari ya tarehe 3, Blue Monday mwaka 2020, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika magazeti kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Naam, basi ikiwa ni Blue Monday, Blue Monday kabisa, Jumatatu tulivu. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo tunaanza na gazeti la Ijumaa. Gazeti la Ijumaa kabisa, kurasa za mbele hapa inasema kwamba Neri atamani kumzika Kobe Bryant, mapenzi yamewaponza zaidi, na habari picha yapo. Okay, kauli ya mwisho mbongo aliyeuawa South Africa. Okay, inauma. Ijumaa wikienda iliongea na mama yake. Hapa habari picha hapo, Mtanzania aliyofariki huko South Africa. Okay, twende katika gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kwa sasa mbele kabisa hapa inasema kwamba kwa hii Yanga hakuna kuferi. Moringa baba lao, Nchimbi afunguka. Kombe la FA kesho hapo Jumanne ni Liverpool vs au anaitwa Shrewsbury saa 4:45 usiku. Okay, hapa upande wa pili wanasema kwamba Hamza Kalala komando aliyesotea kazi stendi, Samatta atua anga nyota wa bei mbaya. Okay, hapa anasema kwamba Sven akubali yaishe kwa Boko MK 14. Naam, twende gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kwa sasa nyuma kabisa upande wa michezo na burudani nasema kwamba hapana, kumbe Pochito huyo Pochettino huyo Arugeri wamemkataa Barcelona. Okay, habari picha ya hapo inaonyesha kabisa hapo wamba wa Barcelona. Naam, hapa twende gazeti la michezo. Michezo kurasa za mbele kabisa hapa nasema kwamba Sancho Haaland waweka rekodi mpya Bundesliga. Yanga Moringa sasa mwendo wa kudunda. Mtibwa Sugar yalala ikimaliza mbwembwe za Morrison. Azam nayo yashikwa na Mbeya City. Kwa naam, habari kamili utaipata mondani. Samatta hesabu kwa Mourinho. Okay, naam, twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania upande wa michezo kabisa anasema kwamba Gary wa Rhymes ajikita kwenye filamu. Naam, habari hiyo utapata katika ukurasa wa 21. Hapa anasema kwamba Moringa aitakatisha Yanga. Moringa aitakatisha Yanga. Hapa Faraga huyo Fraga huyo afunguka mabao yake, huyo Fraga huyo. Twende katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Michezo kurasa za nyuma inasema kwamba Yanga yaja kimya kimya. Okay, Samatta nitazoea mazingira haraka. Taarifa utapata katika kurasa wa 23. Okay, hapa nasema kwamba Sven afurahia mabadiliko. Shaim ushindi umeongeza kujiamini. Okay. Sasa hapa twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele kabisa leo jiri katika mahojiano ya leo nasema kwamba Kigwangala natumia mitandao ya kijamii kutema nyongo. Hivyo utapata katika kurasa wa 8. Spoti mikiki mikiki hapa nakwambia kwamba Matola Soma asimulia kilichomponza Simba fainali za Kafu 1993. Taifa utapata katika ukurasa wa 16. Naam, tuko bado na Mwananchi kurasa za mbele kabisa nasema kwamba majonzi makubwa, watu 20 wafariki dunia na 16 wajeruhiwa Moshi kwenye ibada ya Mtume Bonifika Mwamposa. Maiti 18 zatambuliwa na majeruhi 14 wajulikana, walionusurika wasimulia chanzo cha janga hiyo. Mwamposa na watu 7 wakamatwa. Rais Magufuli atuma salamu za rambi rambi. Okay, hapa wakamwambia kwamba waliokufa kutokana na mafuriko Lindi wafikia 21. Okay, twende gazeti la Mwana Sport upande wa michezo na burudani nasema kwamba Moringa aendeleza kicheko Yanga. Okay, hapa nakwambia kwamba Samatta aweka rekodi 3 kipigo cha Villa. TFF yakomaa kombe la dunia wanawake. Naam, twende tuangalie gazeti la Majira. Majira katika siku ya leo Blue Monday kurasa za mbele nasema kwamba Yanga waiadhibu Mtibwa Taifa. Okay, hapa kama kwamba Waziri Kalemani, taasisi vyuo vikuu vyote vitumie gesi asili. Watoto wa paka wasababisha vifo. Mchezo wa kamari wa ua mwanafunzi. Okay, hapa nasema kwamba Mwamposa mwenzake wakamatwa na polisi ni kutokana na vifo vya watu 20 kwenye mahubiri yake. Polisi waliweka vizuizi kumuinda waliokufa kuagwa leo, Magufuli awalilia. Okay, TRA ZRA kubadilishana taarifa kwa njia ya mtandao. Aha.
Mpina atoa siku 7 vigogo serikalini. Tugeuza nyuma gazeti la Majira upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Yanga waiadhibu Mtibwa Sugar, pasi ya Nchimbi ya mng'arisha Moringa, Mbeya City waipunguza kasi Azam. Naam, hapa nasema kwamba Mbelgiji Simba aipongeza safu yake ya ulinzi. Basi twende tukatazame gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Naam, kurasa za mbele kabisa nasema kwamba watakao mdhuru Zitto watawajibika. Taarifa tutapata katika ukurasa wa pili. Marekani yapokea kesi 4 za corona. Ni kisasi, Moringa apeleka msiba Manungu. Naam. Okay, Mwamposa aleta maafa, wengi wafariki wakikanyagana, wakikanyaga mafuta ya upako, mwenyewe akimbia adakwa Dar es Salaam. Oh, akimbia tena. Okay, Makonda aliweka taifa njia panda. Tanzania ina akiba ya mafuta kwa siku 38. Mvua ya ua wanafunzi, nyumba za zingiwa maji Turiani. Okay, wabunge Chadema waivaa serikali. Hiyo taarifa utapata katika kurasa wa 3. Twende tugeuze gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba ni kisasi, Moringa apeleka msiba Manungu. Wanachama wataka uchaguzi kuinusuru Lipuli VPL 2019 2020. Na Simba wa mkalia koo Kabwili. Simba wa mkalia kooni Kabwili. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliokuletea siku ya leo, Blue Monday kabisa. Naam, Blue Monday kabisa leo ya tarehe 3 2020 2020, siku ya Jumatatu kabisa njema na tulivu, na kutakia usikivu mzuri na uangalizi mzuri wa hapa na pale, na kutakia majukumu mema, uweze kuwajibika katika kujenga taifa, na usiache kunifuatilia kila siku asubuhi hapa katika channel upenda ya Ngosha TV ili kuweza kukujuza yale yaliyojiri nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia magazeti. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, jaribu kubonyeza hapo, ila kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za nje na ndani mwa Tanzania.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.